Kataa uuaji wa Ruto, kataa!
Ebola, Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari. Ikija mbele ya kanyaga, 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 na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari. Ikija mbele yako kanyaga, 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 na sote tuko tayari.
Kwa nguvu. Na Ruto akija,
sote tuko tayari. Na Ruto akija, na sote tuko tayari.
Na Trump
akija, sote tuko tayari. Na Trump akija, na sote tuko tayari.
Ebola.
We go, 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 we go.
Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. I hope you are doing well wherever you are. This is MIKEANN'S REACTION. And guys, I'm very glad with you guys for your great and great support each and every time. If it is the first time to view this video, please remember to sub, to like, and to comment on the video. Please, please, please. That is my request, is not my command. US President Donald Trump amekasirika na hili swala la kujenga quarantine in Kenya. So amesema hakuna mtu kuenda huko wala hakuna mtu kutoka huko. Sasa yani anataka kuharibu uhusiano uliopo baina ya America na USA. So watch the video, then I will come for more. But remember to sub, to like and to comment on the video.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. So the facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up. And these facilities are meant to make sure that there is proper screening, and if there is any positive identification of people who have Ebola, then immediately they are isolated, they are treated, so that we avoid any spread of the disease.
If Kenya does end up blocking the U.S. quarantine facility there, and it seems like they might since the Kenyan courts are delaying it, where will Americans who have been exposed end up going? And then why can't they just come to the United States? I think you would probably agree that the U.S. has pretty good health care here. So where will they go, and why not to the U.S.?
Jennifer, the main issue with having a facility close to the Democratic Republic of the Congo is if a patient is sick, Again, I'll speak as a heart doctor. I want to take the patient to the OR that's right next door to the room they're sick in, not to the building next to them, or to three buildings 2 blocks away, because that time is precious to us. You have a golden hour in many of these instances around trauma, but for illnesses, it's also relatively short. So we are confident, and the State Department's working on this diligently, that they're going to be able to work out something with Kenya. There has already been a fair amount of communication around this issue. We have the, and that's about there's a UK base there. We have other people who might be willing to welcome us, and we have our German colleagues as well. So there's many places we can send folks, but sending them across the world, especially when we're not sure what's going on with them, is probably not the wisest move.
On Ebola, if Kenya does end up blocking the U.S. quarantine facility there, and it seems like they might since the Kenyan courts are delaying it, where will Americans who have been exposed end up going? And then why can't they just come to the United States? I mean, I think you would probably agree that the U.S. has pretty good health care here. So where will they go, and why not to the U.S.?
Jennifer, the main issue with having a facility close to the Democratic Republic of the Congo is if a patient is sick. Again, I'll speak as a heart doctor. I want to take the patient to the OR that's right next door to the room they're sick in, not to the building next to them, or to three buildings 2 blocks away, because that time is precious to us. You have a golden hour in many of these instances around trauma, but for illnesses, it's also relatively short. So we are confident, and the State Department's working on this diligently, that they're going to be able to work out something with Kenya. There has already been a fair amount of communication around this issue. We have the, and that's about, there's a UK base there. We have other people who might be willing to welcome us, and we have our German colleagues as well. So there's many places we can send folks, but sending them across the world, especially when we're not sure what's going on.
Kataa uuaji wa Ruto, kataa!
Ebola, Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija, na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija, na sote tuko tayari. Ikija mbele ya kanyaga, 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 na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija, na sote tuko tayari. Ikija mbele yako, kanyaga, kanyaga, kwa nguvu, kanyaga, kanyaga, na sote tuko tayari. Na Ruto akija, sote tuko tayari. Na Ruto akija, na sote tuko tayari. Na Trump akija, sote tuko tayari. Na Trump akija, na sote tuko tayari. Ebola. We go, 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 we go.
Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa.
Tunasikia ripoti ya kwamba William Samoei Ruto ameamua kuweka mipangilio za kukandamiza elections za 2027. William Samoei Ruto, hata kama okay, kuna kijana jana juzi ulishika akisema ya kwamba ingefaa uuawe, angekuwa amepata nafasi angekuua. Kijana was right, sababu William Samoei Ruto umepewa pesa na Waamerikani utuue sisi. Mr. President, we are telling you, before utuue, tutaku make sure sisi ndio tumekumaliza. On Monday we will occupy ambassador wa US. On Monday tunaenda huko, ambassador ya US iko hapa Gigi, hapa nje ya kuingia hapa nini inaitwaje, Gigiri hapa. Ambassador wa UN, ambia mtu akutranslatie kama usikii Kiswahili. We are coming there on Monday. We have a demonstration and we will occupy ambassador wa USA. Itakuwaje mzungu wa Amerikani anasema haezi chukua mtu ako na Ebola? Mnapatia Ruto pesa, the demagogue president, ili Achukue pesa atuue, aanze kutuweka na quarantine. Kama tuko na njaa ya COVID-18 na COVID hakuna, je, Ebola? Inasemekana Ebola is more lethal than COVID-18. COVID-19. Inasemekana chances za kusurvive Ebola ziko 30%, 70% guaranteed you are dying. Alafu mnatuletea ati mnatuambia mumeenda kuiweka Laikipia na pale ni mahali imekuwa secured. And this is what I always say. Raila Amolo Odinga alidanganya Ruto. Hawa ginyangarika wote, they are messing up this country. Wenye Raila alipatia Ruto at their expert. Kuna kunguni ingine hapa CS ya health. Yani mtu mzima, tafadhali, I know you are my fellow Luo, but saa zingine inajulikananga Wajaluo wako na akili, Wajaluo wamesoma. Mnaenda kuchukua CS wa health anatuambia ati hiyo nini Ebola haitawaua, wanaenda kuitengenezea huko Laikipia base. Niko na swali, ukienda Laikipia saa hii utapata viatu za Batuk zinauzwa kwa barabara, utapata vest, hizi vitu za kijeshi jeshi za Batuk zinauzwa kwa barabara, zimetoka pale. Watadanganya msichana wetu mmoja, wapatie shilingi 10,000 atuletee hiyo ugonjwa Kenya hii. Tangu Kenya ianze kukua, hakuna mtu ashaikufa na Ebola. Ebola ilikuwa Uganda, Ebola imekuwa Congo na hizo nchi zingine. Sasa Waamerikani ni wakatili. And we have to warn Mr. President, if you are a puppet of US state, kama wewe ni puppet wa Trump, sisi wa Kenya tumekataa katakata, we cannot be puppet. Why am I saying so? Hapa juzi M27 wakati wali invade Congo, wakapiga watu wakaanza kuua, karibu wachukue uongozi wa Congo. Mr. Trump aliambia president wa Congo, mimi nakusaidia na kuokoa serikali yako, lakini unanipea gold. Serikali ya USA, Mr. Trump alichukua jamaa mwenye ameoa daughter wake, son in law, ndiye amepeleka anachukua maadili Kongo. Corona ikawapata. Itakuwaje waletwe Kenya? Si warudishwe kwao? Itakuwaje sasa Kenya ndio tunaambiwa ati that COVID hiyo Ebola haitawaua? Ruto and the government of United States of America, mnatujua, we are not joking. On Monday we will occupy these offices that you have here and we will prove to you in Kenya we will invoke Article 1. The power belongs to the people. The sovereignty belongs to us. We cannot be the puppet of United States of America.
No, no, Ebola.
No, no, Ebola. No, no, Ebola. No, no, Ebola. No, no, Ebola.
No, no, Ebola.
No, no. Lamu iko mbele yetu, karibu na sisi. Yapata mafuta. No, no, Ebola.
No, no, Ebola.
No, no, Ebola.
No, no, Ebola.
Our people united
shall never be defeated.
Our people united Laikipia united
shall never be defeated. shall never be defeated.
Laikipia united
shall never be defeated.
Kataa.
Kataa uuaji wa Ruto, kataa.
Ebola. Ebola. Sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari. Ikija mbele ya kanyaga, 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 na sote tuko tayari. Ebola ikija, sote tuko tayari. Ebola ikija na sote tuko tayari.
Nguvu. Kanyaga, kanyaga, na sote tuko tayari.
Na Ruto akija,
sote tuko tayari. Na Ruto akija, na sote tuko tayari. Na Trump akija, sote tuko tayari. Na Trump akija, na sote tuko tayari. We go, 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 we go.
Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa.
Okay, let us proceed with our reaction, guys, and hope you have subscribed on this channel, like, and even to comment on the channel. Guys, it seems like kulingana na venye watu wana reject quarantine in Kenya, it makes America to be quarrel or panic with that things, because when you can follow Donald Trump yesterday, by his statement, it seems like Donald Trump hataki mtu yoyote aende pale, kwa maana hataki mtu aende ng'ambo, wala hataki Mkenya apewe visa ili aende ng'ambo. Kisa na maana ni kwamba anajaribu kufunga uhusiano uliopo baina ya Kenya na Uganda, because anasema ya kwamba quarantine kujengwa Kenya sio ati kwamba ni kitu kibaya ama ni kitu ambacho kitaweza kuathiri Kenya, bali ni kitu cha maana. So mi najiuliza kwa nini wanasema kwamba quarantine kujengwa Kenya ni kitu cha maana? So what is the benefit of this quarantine kukua Kenya? Because ukiangalia it seems like wenyewe wanajua the benefits of having that quarantine in Kenya, but sasa hadi wakawa wanazungumza wakisema kwamba waache quarantine ije ijengwe mahali hapa kwa sababu ni benefits ambayo itafanyika between Kenya and America. So my question is, is the only Kenya ambayo iko na space ya kujenga that quarantine? Because ukiangalia kwa sasa bado huo mswada bado unaongelewa each and every time, na bado ni jambo ambalo linazungumzwa kila kukicha, kila kukicha, kila mtu anazungumzia hilo swala la kujengwa kwa quarantine nchini Kenya. But America ikiongozwa na Donald Trump amesema ya kwamba, so akawa amesema ya kwamba Wakenya waache quarantine ijengwe, but Wakenya nao wamekataa, wanasema ya kwamba hakuna quarantine ambayo itajengwa Kenya, na wapo tayari pia nao waweze kusikizwa, waweze pia nao kuwa na usemi kwenye taifa lao, kwa sababu ukiangalia maeneo mengi hasa Nairobi, kule ambao wanapaswa wajenge hiyo quarantine, maandamano yapo, na ya maandamano ambayo yapo pale ni kwamba they don't want to see quarantine in their county. Na sasa jambo ambalo najiuliza, kwa maana kulingana nao wanasema ya kwamba mkataba uliwekwa kitambo sana baina ya Amerika na UA, na Kenya ya kwamba jambo lolote watakuwa wanashirikiana. So ni nini hasa kinaendelea nchini Kenya? Kwa sababu kulingana na venye waves zinaenda, it seems like watu wamekataa hili swala kabisa, na utaangalia kwamba opposition party pia wameingilia na wanasema ya kwamba how comes president allow kitu kama hiki kiweze kufanyika na kiweze kutendeka nchini Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ya watu na ni nchi kubwa ambayo yapaswa pia watu wapaswa wasikizwe. But sasa imekuwa it seems like hakuna mtu anataka kusikiza ama hakuna mtu anahitaji kusikiza hili swala la ujenzi wa quarantine nchini Kenya, kwa sababu kila mtu ako against it na kila mtu anasema ya kwamba ni kitu ambacho hakifai na ni kitu ambacho hakistahili kiwepo katika nchini ya hapa nchini Kenya, kwa sababu wanasema ya kwamba hicho ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kitu dangerous to. So kulingana na venye Kinasemekana ni kama Donald Trump, yani in short, kitu ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba Donald Trump amekasirika na Wakenya kuona ni kwa nini Wakenya hawataki quarantine ijengwe nchini mwao and yet kuna Wakenya wako pale. Sa it seems like sasa imekuwa ni ile hali ya unanikataza nisifanye lolo kitu na kumbe wewe una benefit kwa watu wangu, kwa watu wako. So Donald Trump ameonya kwamba Wakenya wote wasiwe na kusema kwamba they want to go in US or they want to do something towards US. So it seems like uhusiano uliopo sasa baina ya Kenya na US inaenda ikididimia kwa sababu na sasa ni kama ugomvi utakuwepo baina ya Kenya na Amerika kwa sababu watu wa Amerika wanasema kwa nini mmekataa kupokea watu wetu. So hayo ndiyo mambo jinsi yanaendelea na hayo ndiyo mambo jinsi yalivyo baina ya Kenya na Amerika sasa. So guys, kama unatazama video, please naomba tu uweza kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video.